Biblia inasema katika kitabu cha Philemon chapter 1 verse 8, kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo nakusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia. Nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimus, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nataka kukuletea neno ambalo linasema the gospel that we preach, it make useless people to be useful. The gospel that we preach, it make useless people to be useful. Injili ambayo tunahubiri inafanya wale watu useless kukuwa useful. Paulo anamwandikia Filemoni barua hii. Anamwambia Filemoni ya kwamba kwa mtoto wangu niliyemzaa kwa vifungo vyangu, alikuwa hakufai, lakini sasa anakufaa. Praise the name of God. Maandiko yanasema ya kwamba Filemoni, Paulo anasema ya kwamba Onesimus alikuwa hafai, lakini kwa sababu ya injili anafaa. Because of the gospel, there's people ambao walikuwa hawafai, lakini kwa sababu ya injili wanafaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu walikuwa sio wazuri, but because of gospel of God they were good. Hallelujah. Kuna watu walikuwa wabaya, kuna watu walikuwa walevi, kuna watu walikuwa makahaba, lakini kwa sababu ya injili they were good now. Praise the name of God. So Paul is telling Philemon that Onesimus was not good, but now it is he is good. Amen. There's people that is no, they were not good, but because of gospel of Jesus, they were good. They are good now. Kitambo walikuwa wabaya, but now they were good because of the gospel of God. Praise the name of God. Filemoni anaandikiwa hii barua kwa sababu wakati ule hakukuwa, Onesimus hakuwa anafaa, but because of gospel, the gospel that we preach, it make useless people to be useful. The gospel that we preach, it changed the life of people. Makahaba wanaokoka, walevi wanaokoka, wazinzi wanaokoka, wachawi wanaokoka. Because of the gospel of God. The gospel we preach, it changes the destiny of the people. The gospel that we preach, it changes the life of the people. Wale watu walikuwa wamedharauliwa, wale watu walikuwa hawafai, lakini kwa sababu ya injili ya msalaba imefanya watu wamebadilika, imefanya makahaba wamebadilika, imefanya wazinzi wamebadilika. Unaweza kuwa siku ya leo unanisikia na unasema ya kwamba mimi siwezi nikaacha pombe, unasema ya kwamba mimi siwezi nikaacha ukahaba, unasema ya kwamba mimi siwezi acha bangi. Nimekuja nikutangazie injili ya kwamba Onesimus was not good. Onesimus was not good, but because of the gospel, Onesimus he changed, akabadilika na akawa mtumishi wa Mungu. Nataka nikutangazie siku ya leo, unaweza ukabadilika mpendwa, ukaweza kumtumikia Bwana. Unaweza ukabadilika mpendwa, ukawachana hata Na uzinzi, unaweza ukabadilika dada yangu, ukamtumikia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo was not good, but because of the gospel, Injili iliweza kumbadilisha Paulo. Injili iliweza kumbadilisha Paulo. Kuna wakati Paulo alikuwa anajiita Sauli, wakati alikuwa anapinga Injili, wakati alikuwa kitu mbaya, but because of the gospel Paulo aliweza kubadilika. Kuna mtu unaweza ukabadilika kama utasikia Injili ya leo. Kuna mtu unaweza ukabadilika kama utakaposikia Injili, utaweza kubadilika na utaweza kuwa wa baraka katika ufalme wa Bwana. Praise the name of the living God. The gospel that we preach, it make useless people to be useful. The gospel we preach inaweza ikabadilisha. The gospel we preach inaweza ikakuokoa. The gospel we preach inaweza ikakutetea. Bwana apewe sifa. Nataka kuambia wachungaji, hata mimi kabla sijakuwa mchungaji, ya kwamba tuhubiri Injili, tufikie watu wa Mungu, tufikie makahaba. Wao makahaba wakisikia Injili wataweza kubadilika, wataweza kuokoka, wataweza kuinuka, wataweza kusimama. Hey. Amen. The gospel we preach, it can change people. Inabadilisha walevi, inabadilisha makahaba, inabadilisha wazinzi, inabadilisha wapiga ramli. Amen. Kama injili ilimbadilisha Paulo, hata mwenyewe anasema ya kwamba mimi niko katika mitume wa Yesu, mimi ni kama yule mtu ambaye alizaliwa kabla siku zake za kuzaliwa hazijafika, kwa sababu alikuwa mdogo sana katika wanafunzi wa Yesu, alikuwa mtu hafai. Lakini neema ilipozidi, Paulo alifanya miujiza mikubwa. Paulo alitenda kazi kubwa because of the gospel, because of the grace of God. Paulo aliweza kufanya kazi kubwa, na ukisoma the Bible, ameandika karibu quarter ya Bible, New Testament, ameandika karibu quarter yake. Paul ambaye alikuwa mbaya, ambaye alikuwa hafai, because of the gospel alibadilika akawa baraka katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, nataka nikutangazie siku ya leo, injili inabadilisha. Injili inaweza kukuinua, inaweza kukupeleka mahali. The gospel that we preach can change your life. The gospel that we preach can change your ministry, can change your finances, can change your family. Unaweza kuwa umedharauliwa, lakini injili tunayohubiri inaweza ikabadilisha. Mama mzee, maybe bwana mama mwenye unanisikia, bwana yako amepotelea katika ulevi, huyo mzee anaweza akabadilika, anaweza akabadilika kama atasikia injili, ataweza kubadilika. Twende katika kitabu, katika Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 8. Matendo ya Mitume mstari wa 8 mlango wa 5, nitasoma. Inasema, Filipo akatelemuka akaingia mji wa Samaria, wakahubiri neno. Sorry, Filipo akatelemuka akaingia mji wa Samaria, akahubiri Kristo, na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa nazo akizifanya, kwa maana pepo wachafu waliwatoka wengi, walipagawa nao wakilia na sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika muji ule. Na mtu mmoja jina lake Simioni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika muji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Wote wakimsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo, akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simeoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume walipokuweko Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea, wakapokea Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakawekewa mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha na dhahabu ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhani ya kwamba gharama ya Mungu yapatikana kwa mali. Bwana Yesu apewe sifa. Petro alipokuwa, maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Mitume mlango wa 8 mstari wa 5, Filipo akateremka kule Samaria. Alipokula kuwa kule Samaria, aliweza kuhubiri Injili kule Samaria. Watu wakamsikiliza Filipo. Akafanya ishara, akafanya miujiza. Waliokuwa wamepoozwa, wa viwete, vilema wakaponywa, vipofu wakaponywa, akawabatiza. Na maandiko yanasema ya kwamba kule Samaria kulikuwa na mtu mmoja jina lake Simeoni, ambaye alikuwa anawashangaza watu wengi kwa uchawi wake. Watu walidhani ya kwamba Simeoni ni mtumishi wa Mungu. Watu walimwamini Simeoni kama mtumishi wa Mungu. Kumbe Simeoni alikuwa ni mganga. Haleluya. Kwa hivyo wakati Filipo alienda kule Samaria, akaweza kuhubiri injili ya Kristo, injili ya msalaba. Watu wakaisikiliza, watu wakashangazwa, wakashangaa, kumbe kuna injili ingine tofauti ambayo tunafaa kuhubiriwa, kwa sababu walikuwa wamezoea kudanganywa na mchawi Simeoni. Haleluya! Lakini wakasikiliza injili ya Filipo, wakasema hey, wakaokoka, wakabatizwa. Amen. Hata yule mchawi mkubwa kule Samaria ambaye anaitwa Simeoni aliweza kuokoka kwa sababu ya injili ya Kristo, aliweza kuokoka. Wapendwa, nataka niwatangazie ya kwamba injili inachoma, injili inabadilisha, injili iliyobadilisha Filipo, iliyobadilisha Simeoni, sorry. Simeoni alikuwa ni mchawi na watu wakadhani ni mtumishi wa Mungu. Wakati Filipo alikuja Samaria akahubiri kule injili, watu wakaisikiliza hiyo injili, watu wakasema hii ndio injili tunayohitaji. Watu wakaamua kuokoka. Nimekuja niwatangazie mchana wa leo ya kwamba the gospel that we preach, it make the useless people to be useful. Injili tunayohubiri, it make the useless people to be useful.
Haleluya! Injili tunayohubiri inabadilisha hata makahaba. Injili tunayohubiri inabadilisha hata vilema. Injili tunayohubiri inabadilisha hata walevi. Injili tunayohubiri inaponya hata magonjwa mbalimbali. Amen. Unaweza kuwa umedharauliwa, lakini nataka nikutangazie siku ya leo that the gospel we preach, it can change your destiny. The gospel that we preach, it can change your history. The gospel that we preach, it can change your life. No matter the challenge that you are facing through, no matter the poverty that you are in, no matter the sicknesses that you are in. But what I know today, it is that the gospel we preach, it can change your life. The gospel we preach, it can change the life of your children. Kuna wazazi mnanisikia, watoto wenu wamekuwa walevi, wengine wamekuwa majambazi, wengine wamekuwa makahaba, wengine wamekuwa wakora. Nataka niwatangazie ya kwamba injili hii inaweza ikakubadilisha, inaweza ikabadilisha watoto wako, inaweza ikabadilisha wachawi. Amen. Munisikie mzuri, wachawi munisikie. Nyinyi sio wachawi wakubwa kuliko Filipo, kuliko Simon kule Samaria. Simon alikuwa anajulikana ya kwamba yeye ndio mtumishi wa Mungu mkubwa, mchawi mkubwa kule, lakini aliokoka. Alisikia injili Filipo akihubiri, akaamua kuokoka. Nataka niwatangazie wapendwa, amua kuokoka. Kama unasikia injili ya leo, amua kubadilika na kuokoka, ukamtumikie Mungu. Maandiko anasema ya kwamba mtu mmoja vile walipokule Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Filipo ameenda Samaria na Wasamaria wamepokea, wamekubali injili, Simoni na Yohana Simon Peter na Petro na John waliweza kuteremka kule. Walipofika kule, wakaanza kuwekelea mikono, wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndipo huyo mchawi Simon akamwambia Petro ya kwamba sikupee pesa ngapi ili nawe unipatie hiyo power ambayo unawekelea nao watu mikono wanapokea nguvu. Hey. Petro akamwambia, wewe kwani unafikiria kipawa ya Mungu inalipiwa? Amen. So this man Simon alisikia injili akasikia kubadilika kabisa, na wachawi walibadilika katika mji wa Samaria kwa sababu ya injili. Nataka nikwambie ndugu yangu, nataka nikwambie dada yangu, the gospel that we preach, it can change your life, it can change your history, it can change your name. Jina lako linaweza kuwa limeaibishwa miaka mingi, lakini kwa kupitia injili linaweza likasimama. Paulo alikuwa amedharauliwa, alikuwa anaitwa Sauli, lakini because of the gospel akabadilika, akawa mtu wa baraka, akawa mtu wa amani, analeta, amefanya wengi wameokoka. The same same Paul. Nataka nikwambie wewe ambaye unanisikiliza, unaweza ukabadilika ukikubali injili ya Yesu. Najua umesikia injili mara mingi, lakini fanya injili ya siku ya leo ikawe nguzo kwa maisha yako, ikawe ya kubadilisha maisha yako. Injili ambayo tunahubiri ni moto ukatao kuwili. Injili ambayo tunahubiri ni upanga ukatao kuwili. Unaweza ukabadilisha hata wachawi, inaweza ikabadilisha hata waganga, hata walevi, hata wapiga ramli, wanaweza wakabadilika through the gospel of God. Amen. So we need to preach the gospel, my brother, my sister, preach the gospel. Na wewe kama unanisikia na hujaokoka, okoka. Mchawi mkubwa aliamua kuokoka aliposikia Injili, aliposikia Filipo anahubiri Samaria, Simon akaamua kuokoka na wafuasi wake wakaokoka, waganga wengine wakaokoka, wachawi walevi wakaokoka, makahaba wakaokoka. Nataka nikutangazie ya kwamba unapaswa kuokoka. Injili inapopita unapaswa kuokoka. And the gospel it is only ndio silaha ambayo tumepewa na Mungu kuleta watu katika ufalme. Even bishops, apostle, wahubiri wakubwa hawawezi leta watu katika ufalme wa Mungu pasipo na injili. Lazima watumie injili. They need to use the gospel.
And the gospel, it is in the Bible. Na ndio natumia siku ya leo kukufikia wewe uokoke, ubadilike. Haleluya! Wachawi watabadilika watakaposikia Injili. Walevi wataokoka watakaposikia Injili. It is only the gospel that will change the life of the people that is looking useless to be useful. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa wa Mungu, unanisikia siku ya leo, ninataka nikwambie ya kwamba injili ya Yesu inaokoa, injili ya Yesu inabadilisha, injili ya Yesu inaokoa. The gospel we preach, it make useless people to be useful. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa unanisikia siku ya leo na unasikia kweli, unasema mimi nasikia nibadilike kwa sababu ya injili ya Yesu, kwa sababu ya injili ya msalaba, injili ambayo umekuwa ukisikia miaka mingi. Siku ya leo kata kauli, ukaamue kumfuata Yesu, ukaamue kuokoka. Umekunywa pombe miaka mingi, umefanya ukahaba miaka mingi, umefanya uchawi miaka mingi, haijalishi umefanya hiyo mambo miaka mingapi, lakini siku ya leo tukaweze kumgeukia Bwana, tukamwambie Mungu, tumerudi tena, tumerudi tena, sisi ni wale watoto wapotevu, tumerudi tena, tumefanya ukahaba miaka mingi, lakini Yesu tumerudi. Kuna mtu uko hapo unasikia kurudi kwa Yesu. Mtoto mpotevu alipokuwa kule, alipoenda akakula mali yake na malaya huko nje, akakumbuka, wacha nirudi kwa baba yangu, baba yangu ana mali mingi, nikirudi kwake sitakosa kitu ya kukula, sitakosa kitu ya kukula. Kuna mtu unahangaika mahali, kuna mtu unapitia changamoto mahali, ukirudi kwa baba huyu hautakosa mali, hautakosa chakula, hautakosa mavazi, hautakosa. Somebody, you need to come on. Unahitaji kuinuka tena, unahitaji kuinuka tena. Hey. Maandiko yanasema ya kwamba kukawa na mwana mpotevu alienda kwa baba yake akamwambia, mimi nigawe mali yangu niende nijipange mwenyewe. Baba yake akawagawia, yeye akaenda akakula na malaya. Alipokula akaenda akaanza kuteseka, akaanza kukula chakula mabaki ya nguruwe, lakini akakumbuka, ai, heri nirudi kwa baba yangu. Mpendwa, heri urudi kwa baba yako ambaye ni Mungu. Njoo kwa Yesu. Mungu anakupenda, Mungu anakungoja. Maandiko anasema ya kwamba mwana mpotevu alipoenda kwa baba yake, baba yake alimfurahia, alimkumbatia, alimwambia, mwanangu, o mwana wangu, karibu sana kwa kwenu, karibu sana. I love you my son. When you come back to God, God will, Mungu atakukaribisha. Ayayayaya, haijalishi umefanya mambo magani, haijalishi umefanya uzinzi miaka ngapi, haijalishi umeua watu wangapi, lakini ukikuja kwa Yesu bado anakupenda. Mungu anakupenda. Na nataka nikwambie, the gospel we preach, it make useless people to be useful. Injili hii inaweza ikakubadilisha. Uko pale umenisikia na umesema ya kwamba unahitaji kuomba nami, nataka uinue juu mkono tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu naomba ni kwa ajili ya mtazamaji wangu, msikilizaji wangu ambaye amekuwa akinisikiliza katika hiki kipindi ambacho ni cha Personal Feeding Fellowship ambayo kinakuja katika kila siku. Bwana Baba, ninaombea huyu msikilizaji, amekuwa wa baraka na ninamwombea Bwana ukaweze kumbadilisha. Kama kunaye Bwana ambaye ako useless na anasikia ya kwamba kupitia injili hii akaokoke, Bwana ninamwombea ukaweze kumwokoa. Kama ako na tamaa ya kufanya ukahaba, kufanya ulevi, ako na tamaa ya uchawi, Bwana namwombea ya kwamba ukaachilie power katika maisha yake, ukaachilie nguvu mpya katika maisha yake, ukaachilie nguvu ambazo zitakazobadilisha maisha yake. Jehova Mungu, ninamwombea huyo mpendwa msikilizaji wangu, Bwana ukaweze kumtia moyo. Kuna wengine wanapitia maisha Magumu, kwa sababu ya magonjwa, lakini injili yako Bwana inaweza ikabadilisha. Bwana, wacha nguvu akapokee nguvu zako na sifa na utukufu zitakurudia. Ninaombea walevi wote, makahaba wote, watu wote watenda dhambi wote ninawaombea Bwana, ukawatie moyo wakakuja katika nyumba yako wakaweze kukutumikia. Nawaombea baraka, nawaombea ushindi. Mungu awabariki na Mungu awainue. Uko hapo unataka kuokoka, sitamaliza kipindi hiki kabla sijaombea mtu ambaye anataka kuokoka. Unataka kumkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako, nataka uombe pamoja nami. Sema, rudia maombi hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Sema, Yesu nakupenda na nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Baba, naombea mpendwa ambaye ameomba ombi hiyo ya kupokea Bwana. Ninamuombea Bwana ukaweza kumuongoza jinsi alivyokubali kuokoka. Jehova, kama ulivyosema, twende tukatafute kondoo zilizopotea. Bwana, huyo ni mmoja wapo, na Bwana mkubali na ukaweze kumuinua Bwana. Mtenganishe na kila nila mbaya, kila maroho zote za ulevi, za uchawi, za ukahaba, za dhambi. Bwana ukamtenganishe na hizo maroho zote katika jina la Yesu. Na muunganisha sasa na baraka zake. From now ninakuunganisha na baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Na nena damu ya Yesu ikakuzingire, ikakutetee na ikakutende mema. Kama umeomba hayo maombi, umeokoka, tafuta kanisa linalohubiri Yesu Kristo na ukaweze kujiunga pale, ukaweze kumtumikia Mungu na utaweza kubarikiwa. Asante, Mungu awabariki. Tutakutana siku ya kesho kwa wakati kama huu kwa sababu ya kipindi hiki ambacho ni cha personal feeding. Personal feeding ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya wiki kutoka Monday to Monday ya kuweza kusoma neno. Feeding, personal feeding. Yani si ungoje Jumapili, hizi siku zingine unaachia nani? Hii utasikia njaa mpaka Jumapili. Bwana apewe sifa. Tafuta kila siku, enda online, enda Facebook, weka Gedion Opingo, utaweza kuona mafundisho yangu, jinsi ninavyofundisha, jinsi ya personal feeding. Enda YouTube, weka Gedion Opingo na utaweza kunipata pale. Kuna mafundisho mazuri ambayo ni ya kupeleka watu mbinguni. Mimi nataka watu wakule neno la Mungu wasikuwe na kiu, kwa sababu ukiwa na kiu unaweza kufa, lakini ukiwa umeshiba unakuwa strong na hakuna kitu ambacho kitakutisha wakati umeshiba. So you need to feed yourself, to know how to feed yourself. Don't wait until Sunday so that you can go in the church and eat there some bread. When you are at home, you need to eat something, and I will make sure every day I have fellowship with you in this program of personal feeding fellowship ministry. Mungu Baba na wabariki, Mungu Baba na wainue tena. Shalom, may God bless you. Amen.